Wala si hukumu yoyote.
15
Biblia ndio imesema. Sasa kama Biblia imesema tufanye nini?
15:18 wa Korintho wa kwanza.
Ati hapa Mungu anazungumzia wacha Mungu. Wacha Mungu wanasemezana nini? Na wacha Mungu wanajua kila kitu. Wale ambao wanafaliwa kuelezwa ni wale ambao hawaelewi. Sasa utaendaje kuhubiria wacha Mungu? Unajua mimi nimejaribu kusikiliza huyu brother pale, nashindwa anasema nini. Utaendaje kuhubiria wacha Mungu? Hizi vitu zingine hatari hatari.
Inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio wamefanya nini? Ni mimi nimesema.
Ni Biblia.
Wale ambao wanalala katika Kristo wamefanya nini?
Biblia inasema wamepotea.
Mpe maiki.
Waliolala.
Unajua kulala ni kufanya nini?
Sikiza ndugu yangu, unajaribu kuweka neno moja, nataka ufanye hivi, tusome hapo waliolala, tujue kulala Kikristo ni kumaanisha nini.
Sijaweka
Kwa yale matendo yako umelala, kwa ile maombi yako umelala, lakini kama imani yako iko safi uko mbele.
kulala. Teremka 19, unamwona sasa tafsiri yake hapo, ametengeneza yake. Kulala kuna subiri kwanza mzee, kama hujui kitu afadhali usijaribu kutafsiri, kwa sababu sasa wewe hujui, lakini unaona kwamba unajua. Andiko liliposema kulala pale linamaanisha kufa. Kulala kwa pale ni kufa. Waliokufa katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Twende 19, maana inateremka.
Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea, kama katika maisha haya tu
Ehe, ndio safi brother, kama katika haya maisha tu,
tumemtumainia Kristo,
kama unamtumainia Kristo,
sisi tu maskini kuliko watu wote.
patia.
Endelea mbele, lakini usisome nusu. Nataka ukisoma Biblia ama Korani usome ili ieleweke. Usome mstari moja alafu ukwame, hauna maana yoyote kwa mwenye kusikiliza.
Haya, msomee mzee.
Nataka usome uzidi ili hawa wapate kuelewa. Sisi tumepewa akili na ustadi na Mwenyezi Mungu.
Patiana maiki. Kwa hivyo nikisoma,
Vile unaelewa si vile naelewa, vile mwingine anaelewa si vile unaelewa. Soma haya vizuri.
subiri kwanza, shikilia maiki mali yako. Nasema hivi, mzee wangu, nasema kwamba nikisoma mstari moja itakuwa haina maana.
Yes.
Mpe hiyo maiki tuulize Biblia. Nikisoma mstari moja ina maana ama haina? Ninakwambia mzee, matatizo wewe hujasoma.
Hata hii sijafunga,
Timotheo wa kwanza 3:16.
siwezi kaa hapa na kiti nimekaa hapa.
Timotheo wa kwanza 3:16, msomaji.
Nimekushikia na sinateremka chini, tarudi, nimeweka Timotheo wa kwanza.
Tutarudi hapo. Unajua wewe unajua matatizo msomaji.
Naam,
Huyu ako na maradhi mingi. Ukienda kutibu hii ugonjwa ishashibuka nyingine. Ukienda kutibu hii ishashibuka nyingine. Inabidi umpige sindano moja kwa moja zote pamoja. Teremka chini 3:16.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:16,
Alafu matatizo hana hata andiko moja. Teremka chini
na bila shaka pengine ni wa pili.
wa pili 3:16 anasema ukisoma andiko moja katika Biblia itakuwa haina maana. Sasa ninashindwa huyu, hayo nani alimwambia hivyo? Anaweza kuthibitisha kwamba kusoma andiko moja haina maana katika Biblia? Soma andiko.
Kila
Sikiliza, Biblia inasema kila andiko, sio maandiko, andiko. Teremka chini.
andiko lenye pumzi ya Mungu,
Brother, sio wewe tu nahubiria, kuna wengi nahubiria. So mimi sihubiri, wewe sio lazima uamini, na hatuwezi kuamini sote. Rudia andiko.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho.
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Kwa hivyo andiko moja lafaa kufundisha na kuonya watu nini?
na kuwaongoza na kuadhilisha katika haki.
Ndio. Ndio. Unasikia? Andiko moja tu la Biblia la tosha, imetosha hiyo ni andiko umesoma.
Sijui anataka kusoma hii si gazeti Biblia. Brother, hata kanisani pastor asomi Biblia mzima.
Sawa, na anazungumza lazima anyamaze, alafu ndio uone.
Msomaji huyu hawezi tulia. Yakobo 1:17. Unajua kwa nini?
Angalia,
Yakobo 1:17.
ili niweze kufanya nini andiko.
Yakobo 1:17.
Haujamaliza, sisi tutajielewa.
1:17.
Yakobo 1:17.
Hakuna siku utakuwa mwanafunzi uelewe huku mwalimu anafundisha unapiga kelele darasani, noisemaker. Utaelewa kitu? Sasa yeye ni noisemaker, ataelewa nini?
Ama tuweke privilege.
Hamisi ataweza hiyo kazi.
Yakobo
Yakobo 1:17.
17 inasema hivi, inasema
Ndio. Soma 1:19.
19, haya mnajua ndugu zangu wapenzi,
Ndio. Ndugu zangu wapenzi, haya mnajua.
basi kila mtu nawe mwepesi wa kusikia,
Mzee wangu, kuwa mwepesi wa kusikia.
bali si mwepesi wa kusema
Ukizungumza sana hauwezi elewa chochote. Kuwa mwepesi wa kusikia.
wala kukasirika.
So kuwa mwepesi wa kusikiliza, usizungumze sana. Maandiko yamesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sio lazima usome Biblia mzima ati ndio hiyo ati umejua maana. Hakuna. Hata kanisani pastor asomaji Biblia mzima. Ushawaenda kanisa ukakuta inasomwa Biblia mzima, anaquote andiko, anafundisha na andiko moja, tena wanabadilisha. Subhanallah, wanabadilisha andiko, linawekwa vitu ambazo haziko duniani. So waliolala katika Kristo wamepotea. Msomaji, rudi Wakorintho wa kwanza 15:18 umalize sasa.
Naam, 15, 18, ile ingine tumalize, alafu ndamaliza pia.
Ile nimekuambia msomaji usome umalize.
Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Dakika moja.
Alafu hii meza ya msomaji pia ilienda mbele sana, naomba irudi pande hii, na pia wale vijana wako hapa kwa sehemu za watu za kazi wasonge mbele kiasi. Wasonge. Kama uko wale wako hapo nini mbele yao, wanawake wakuje mbele yao kabisa, muwaache kando huko. Watu wasonge mbele hivi at least. Anasema nini?
Anasema kwanza tumalize hii Yakobo,
Gani? Huyo ana matatizo wewe. Huyo atakusumbua bure. Wachana na yeye huyo. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mtu ukiongea anaongea. Yaani wakati unanyamaza tena ananyamaza, mtasaidiana vipi? Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Ati uko hapa. Hakuje, ndio muhimu. Hebu nione Wakristo wa kweli. Barikiwa kaka yangu, kijana mdogo, barikiwa huko. Nani mwingine? Huyu Mkristo sijui wa wapi huyo. Na pia kuna ndugu yangu pale, naomba nikusalimie, njoo tusalimiane. Wewe njoo, Mkristo gani muoga? Huyo ambaye na huyo dada akuje. Wachana na yeye tu, mwache pole pole. Ako wapi huyo dada? Ndio hivyo, si nimewaambia. Sogeni mbele bana, tumeambiwa usonge mbele ya tunafunga barabara ya wale wako hapa hapa kwa tutokeni hapo, tunaelewa Kiswahili. Hapa kuna ndugu zetu wanafanya biashara zao, tuwaondokeeni kwa sababu ya biashara zao. Hii uwanja ni kubwa sana brother, kubwa, hata hatuwezi jaza. Pia mzee, naomba hapo pakae wazi tu.
ama waruke pande hii.
Ama mruke pande hili itakuwa ni afadhali.
Naona kwanza kuna neema. Kwanza tumsilimishe mama, alafu turudi kwa ndugu yetu wa Makelele kidogo.
Mama songea kidogo, songea tu kidogo.
Sogea hapo kidogo. Saidi, inuka. Mama, habari gani?
Nzuri sijui nawe.
Mimi niko salama. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Gladys Kamala.
Gladys. Gladys, wewe ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu lakini nimeamua nisilimishwe kwa sababu tangu nikuje hii Mororo nimekuja 1988. Nimeamua kwa sababu nimekaa na Waislamu nikuwe Waislamu kama wenzake.
Okay, kwa hivyo leo umekuja uko tayari kusilimishwa.
Nimekuja nisilimishwe nikuwe Muislamu.
Wewe unaabudu Mungu ndani ya misikiti,
Mimi sijaabudu Mungu kwa msikiti, lakini najua Mwenyezi Mungu ni mmoja.
lakini tokea sasa ukiwa Muislamu utakuwa unamwabudu Mungu, si ndio?
Nitakuwa naabudu Mwenyezi Mungu, siabudu mtu.
Sawa kabisa. Utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Haya.
Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi lahi rahman rahim an ado an wa a la ilaha illa Allah wahadi ado ana Muhammad Rasulullah.
an la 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 ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Lahi.
Ilahi.
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tunarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina
Kwa jina
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, amini kwa moyo,
mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
kwa moyo,
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila isipokuwa Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na tukutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Takbir! Ai, Waislamu mko wengi sana, hebu nione mikono ya Waislamu. Waislamu, takbir! Sasa mama, ulisema unaitwa Gladys. Kuna jina ambalo unapenda sana la kike la Kiislamu ungependa kuitwa?
Nataka kuitwa Khadija.
Khadija. Takbir! Amechagua jina Khadija. Khadija alikuwa ni mke wa Mtume na ni miongoni mwa wanawake waliobashiriwa pepo wakiwa duniani. Ni katika wanawake wale watukufu zaidi duniani, mmoja ni huyo Khadija. Mimi natumai saa hii hapo unatoka hauna dhambi ya aina yoyote, na natumai kwamba kwa vile umesafika kwa kuwa Muislamu, utatekeleza ibada ya Mungu, utaepukana na madhambi, ndio upate kuingia katika janna ama paradiso ya Mungu, si ndio?
Mashallah.
Waislamu, najua umesema hapa kuna hao marafiki zako Waislamu, si ndio? Mimi nataka ukishatoka hapa uwakute wale dada ambao mnakuwaga nao, uwaambie sasa mimi ni Muislamu, nataka munielekeze mambo ya Uislamu. Sasa siko kwa mambo ya kanisa, niko kwa mambo ya Uislamu. Munifundishe kusali, munifundishe mambo ya Uislamu, sawa?
Haya, kenye nataka kuomba Waislamu nipelekwe madarasa kujua kuswali.
Nayo madarasa ya kujua kusali itapatikana hapa hapa tu. Hawa wanawake marafiki zako ambao ni Waislamu wanajua kusali, Na wao ndio hebu niulize, nani anamjua huyu mama katika wanawake hapa? Umfundishe kusali. Sawa? Kwanza uanze kumfundisha kusali, maana anataka kujua kusali, si ndio mama?
Nataka kujua.
Huyo ndiye ataanza kukufundisha, si ndio?
Na ndio mamangu amenileta.
Haya, sawa sawa. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Wangapi? Ni huyo peke yake. Patia mic yeye. Patiana kwa yeye. Naam. Wewe mtoto huyo hapo kuna stima anaweza pigwa akatoka watoto 6. Shauri yenu. Aha.
Kidogo nataka nikusomee haya katika Biblia mahali ilikuwa huko, uweze kidogo tuweze kufahamu sote.
Sawa, pole pole lakini.
Umenipa ruhusa eh? Katika ile waraka ya Yakobo, mstari wa waraka ya Yakobo mstari wa 19 aya ya kwanza ya mahali tulifika tu. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na hawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. 21. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na umbaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. 23. Kwa sababu mtu akiwa
Hiyo tushasikia. Naomba hapa nimesema watu watoke hapa. Hapa mbele ya hii pool. Nimeomba pafunguliwe kabisa. Hapo mbele ya hiyo pool. Nimeomba tafadhalini tu. Usione uzito.
Haya. Sawa mwalimu, tuendelee kidogo.
Alafu sasa utuambie kusudi lako na kuendelea mpaka huko umeendelea.
Nataka kila mtu asikize ndio tuende pamoja. Tunaenda 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo. Maana ukijiangalia kisha uenda zake, aende zake, mara akasahau jinsi alivyo. 25. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo huru na kukaa umo, asiwe msikiaji msaulivu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala azuii ulimi wake kwa hatamu, hali kujidanganya, akijidanganya moyo wake, dini yake.
Brother,
Tuendelee kidogo, ni Biblia nasoma.
hebu peana maiki.
Wacha nimalize,
Peana maiki, wewe unatusomea Biblia mzima bana.
naenda kumaliza aya ya mwisho.
Haya.
Aya ya mwisho isikize. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala azuii ulimi wake kuwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini ya kweli mwalimu ni hii, ni wenye kutenda haki ya
Kabisa. 3:19 Qur'ani. Wenye kutenda haki, hiyo ndio dini nzuri. Hakuna ingine.
3:19 Qur'ani.
Watu ambao hawatendi haki, hiyo dini ni mbaya Kabisa. Ile dini nzuri ni hao wale watu wenye kutenda haki. Ametuambia mwenyewe. Teremka chini.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka mpatie brother. Kumbe dini ambayo ni ya watenda haki.
Haya,
Asubiri kwanza, unaona sasa unazungumza.
nimepewa. Nimepewa.
Asubiri.
Kabla useme hii maneno ni ya mtume, si ndio?
Hata unipi nafasi niongee. Na mimi ndio nimetoa andiko. Subiri, nasema hivi.
Hii maneno ni ya mtume.
Wewe ndio umetoa andiko ama ni mimi?
Mimi ndio nimetoa andiko. Baada ya kutoa andiko, nimetoa andiko kwa Biblia, wewe ukasoma Qurani. Nataka kujua hii ni waraka ya Yakobo. Hii kwa Qurani imetoka kwa mtume yupi na alikuwa anaambia kina nani?
Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki 80 11. Kumbe Waislamu ndio wanatenda haki. Mimi ningependa wewe unionyeshe andiko moja Mkristo anatenda haki unibatize. Twende kanisani.
Hivyo hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Hakika hii Qur'ani ni nasaha.
mawaidha,
Qur'ani ni mawaidha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Kama unataka mawaidha ya Qur'ani brother, utapata mawaidha. Ehe.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki Qur'ani, Qur'ani haikubembelezi, inasema potelea mbali. Teremka chini.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya ya hii Qur'ani ameniuliza ni ya mtume gani? Mawaidha ya Qur'ani yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa,
ambazo zimetukuzwa, ambazo zimetakaswa.
zilizotakaswa,
Ndio nasikia Qur'ani.
zilizo
Hawezi kupata Qur'ani, karatasi ya Qur'ani mboleani. Gumu sana ukute kwa mbolea, ukute Qur'ani zimelaluka zimetupwa mboleani. Lakini ni rahisi uokote Biblia sana mboleani. Nenda lodge, mpaka hizi lodge za Tomogudhuko, Kikuyu tunasema kamogudhuko, ile ya hit and run, unazijua hizo. Ukienda unakuta Biblia iko pale, Qur'ani hapo inaweza wekwa. Hatari, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichotoharika, kilichotakaswa. Biblia inawekwa kila mahala, hata prison wafungwa wanatumia hiyo kutengeneza kiaiko, inavutwa. Inna lillahi,
wa inna ilaihi rajiun, zilizomo mikononi mwa malaika
peleka chini. Qur'ani kurasa zake zimetokana ama ziko katika mikono mwa malaika
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
waandishi wa Mwenyezi Mungu. Na ndiposa hiyo Qur'ani iliyotokana na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu inasema kwamba haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na ukiwa utafuata dini ambayo sio ya Kiislamu, ujue kwamba unaenda jikoni, hatoingia peponi ila Muislamu. Sio maneno yangu, maneno ya Allah ndani ya Qur'ani 40:40. Kama wewe sio Muislamu hakuna jamaa.
40:40 Qur'ani.
Sio mimi nasema. Unajua wengine, oh, wewe ni mwanadamu una hukumu. Mimi si hukumu mtu, hiyo ni hukumu ya Mungu, sio yangu.
Afanyaye ubaya hatalipwa ya sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, lakini sharti anayo dini, na hiyo dini ni dini ya Uislamu,
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi paradiso,
basi Waislamu wataingia peponi.
waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe. So mimi kwa mujibu wa imani yangu na imani ya Qur'ani, Waislamu watenda mema wataingia peponi. Sasa brother, sipendi iwe ni mashindano, hii ni majadiliano. Ningependa na wewe, kwa sababu nasema hakuna cha Muislamu wala Mkristo, bora ucha Mungu. Mimi naomba unionyeshe Mkristo mmoja mcha Mungu ataingia ufalme wa mbinguni.
Haya. Kwa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6. Nataka usikize ndugu yangu. Mimi nasoma, najua kusoma, sitaki kusomewa. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi Mtazamwe na wao. Kama mhana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Mungu Baba yenu aliye mbinguni.
Mimi sijasema, unajua hatujasema kwamba tufanye ati tuoneshe wema mbele za watu.
Nataka unielewe hiyo. Hii ni Biblia. Biblia wewe ndio, sio na kitabu chochote hapa.
Ndio.
Soma Mtakatifu wa Mathayo anasema hivi 6.
Mimi sikusema ufanye wema, nimesema hivi hapa, subiri,
Nataka wewe binadamu, mimi nasoma Biblia hata kitabu nimeona.
subiri kwanza, hebu nisikize kwanza. Maiki ni wewe uko nayo na hutaki kunisikiza. Nasema hivi, nimekuonesha andiko moja tu, Waislamu wanawake na wanaume watenda mema wataingia paradiso, watarithi ufalme wa mbinguni. Wewe sio Muislamu, wewe ni katika Wakristo. Nikaomba andiko moja tu kwamba kuna Mkristo ataingia peponi ama ataingia paradise. Leo tuachane na hii Uislamu.
Jambo lenye lisoma katika andiko ile ya Yakobo, waraka wa Yakobo ilisema hivi: wenye kutenda wema, kutenda haki, kuona wale waliosononeka huko.
Sikatai, nasema hivi,
Yes. Sasa huyo nataka
si wewe ni Mkristo?
wacha kuniambia maneno ya Kristo wala nini. Nataka unijibu swali.
Kwa hivyo wewe sio Mkristo.
Nataka ujibu ile swali wewe umesoma. Na umesoma Biblia.
Subiri kwanza. Kwa hivyo wewe sio Mkristo.
Tusome. Wewe si Mungu. Nilikwambia hivyo mara 20. Wewe si Mungu.
Chukua maiki.
Wewe si Mungu.
Tito 3:9.
Wewe si Mungu.
Tito 3:9 inasema, Tito 3:9.
Tunamalizia hapo hapo kwake huyo.
Tito 3:9.
Mimi sio Mungu. Sikiliza, vitu zinakuja tu.
Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo,
Kwanza tunaambiwa tujiepushe na maswali ya upuzi.
na nasaba na magomvi
Na nasaba na magomvi, mambo ya kugombana tuachane nayo brother.
na mashindano ya sheria,
Hivi unashindana brother, tunaambiwa tujiepushe na haya mashindano ya sheria.
kwa kuwa hayana faida
Haya mashindano yako brother hayana faida.
tena hayana maana.
Kutoka ukae hapo watu hata wanakosa maana yako, hauna maana.
Mtu aliyemzushi,
Mtu ambaye ni mzushi kama huyu,
mtu akufanya bid'a,
mtu wa kuleta uzushi uzushi hapa.
baada ya kumwonya mara ya kwanza
Nimejaribu kumweleza mara ya kwanza, nimejaribu kumtuliza,
na mara ya pili,
na mara ya pili nimemtuliza, nimemuonya.
mkatae.
Biblia sasa imekukataa, toka hapo, toka hapo, umekataliwa. Hebu leo takbiru, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Hiyo Biblia alikuwa akiitetea imemkataa sasa. Mkone chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi hapa. Kuna zawadi nataka nitoe saa hii. Niko na hebu njoo mzee, kuna zawadi nataka nitoe. Njoo huyu mzee hawa. Njoo, njoo, njoo ninyi wawili hapa. Hapa nataka hapa kwangu njoo. Aoga hawa. Mimi nataka Wakristo niwape zawadi. Zawadi inatoka wapi msomaji?
Mwalimu,
Mimi nataka niwapatie mtihani mdogo, mtihani wa kibiblia mdogo tu. Sijui kama nimebakisha kitu hapa. Hii inapatia mtu wa kunywa soda saa hii jioni ya leo ni changamoto ya Biblia. Hebu nisomee 8:1 kitabu cha Yohana. Hii inapatia Mkristo ni soda tu. Na nitakuwa nimejua kwamba huyo Mkristo anajua maandiko. Teremka chini.
walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Na hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni,
Kama wewe ni Mkristo, sikiliza hili swali vizuri. Ni swali la kibiblia, swali jibu liko hapo ndani ya Biblia na liko na soda hapa. Teremka chini.
na watu wote wakamwendea,
Nao watu wote wakamwendea Bwana Yesu,
naye akaketi akawa akiwafundisha.
naye Yesu akaketi akawa akiwafundisha.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
Waandishi na Mafarisayo wakamletea Yesu mwanamke
aliyefumaniwa.
Katika uzinzi,
Ambayo huyu mwanamke walimkamata akizini kwa mujibu wa Biblia, amefumaniwa katika uzinzi.
wakamweka katikati,
Wakamweka katikati.
wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Wale Mafarisayo wakorofi kweli wanamwambia Bwana Yesu, Mwalimu, huyu mwanamke tumekamata wakati alikuwa kizini. Teremka chini.
Basi katika Taurati Musa alituamuru
Basi katika Taurati Musa alituamuru
kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii,
kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
nawe wasemaje?
Na wewe unasemaje Bwana Yesu?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki.
Ndio safi.
Lakini Yesu akainama
Lakini Yesu akainama
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji,
Nao walipozidi kumhoji,
alijiinua akawaambia,
alijiinua Yesu akawaambia,
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akainama tena
Yesu akainama tena
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Na waliposikia wakashtuka, wakashtakiwa kwa dhamira zao,
Nao waliposikia walishtakiwa na dhamiri zao.
wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee
Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee
hata wa mwisho wao.
hata wa mwisho wao. Swali linaibuka hapa, kwa nini wale jamaa hawakupiga yule mwanamke na mawe? Nani Mkristo anajua? Kwa nini hawakumpiga yule mwanamke na mawe? Nani anajua? Unajua? Njoo, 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 kuja tu, kuja mbele wa boda, njoo, kuja, njoo, usione haya brother, njoo kwanza unisalimie, kuja hapa kwanza, njoo, usiogope, hawa ni wale unabebana na boda kila siku. Njoo, anaogelea mbali. Nani anajua kwa nini hakupigwa na mawe? Nani anajua?
Huyu hapa
Nani? Haya, karibu brother, karibu tu.
chaka yako
Wacha huyu akae hapo.
ndo atakaye hapo.
Hapo hapo. Amefurahi sana, anaona 200 hapa. Usahau mimi ni nani? Ni pale pale. So hii 200 kutoka hapo ujue ni kibarua. Ila ukipata jawabu nakupa. Kuna mwingine niongezee.
Haya, njoo njoo.
Karibu, karibu, karibu. Kalia hiyo kiti ya white. Huyu si alifukuzwa, anafanya nini hapo? Biblia ilimfukuza huyu.
Hajaamini amefukuzwa na Biblia.
Biblia ilimfukuza, anafanya nini? First come first served. Patie hiyo wa kwanza. Brother, habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Joshua.
Joshua. We, umenikumbusha wakati nikiwa Mkorino. Joshua kiruga makihita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya tundu tundu karigarĩra. Unajua hiyo? Na kilemba kubwa ya white kwa kichwa. Subhanallah. Mtu anafunga bedsheet mzima kwa kichwa. Sasa nauliza hivi Joshua, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Mkristo?
Eh.
Unakuja kunijibu
Eh.
kwa nini hawakumpiga na mawe?
Kwa sababu hawakuwa wasafi kwa mioyo zao.
Haya, hebu tusikie wa pili hapo jawabu, alafu tutarudi tuangalie hiyo jawabu sasa. Brother, wewe unaitwa nani?
Endo.
Unaonekana kachangamka, ina maana wewe soda utakunywa. Inaonekana raha duniani hapo. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Solomon.
Unaitwa Solomon. Solomon Muislamu. Wewe dini gani? Mkristo. Unalo jawabu?
Nalo ndugu yangu.
Hebu nipe jawabu. Hili jawabu nilishawahi kulitoa pale madogo, lakini nataka nisikie. Unalo jawabu?
Hao Mafarisayo hawakuweza kumpiga ule mama mawe kwa sababu Yesu alipouliza, alipowaeleza kwamba yule asiyekuwa na dhambi hapa wa kwanza kumpiga mawe, wao wakajihesabu hapa nyuma.
Hao wa kwanza?
Mwingine akakumbuka jana hata labda aliiba kitu ya jirani yake,
Aha, mwingine akakumbuka.
mwingine pia labda alikuwa kwa hiyo uzinzi hata asubuhi, wakaangalia wakaona, hapana, hii nikiwa wa kwanza kupiga huyu mama mawe, Mwenyezi Mungu atanihukumu.
Ndio. Nimejaribu sana. Hili kwanza kunaye yuko hapa pasta atupe hili jawabu. Wengine nani anasema wamepata? Hakuna mchungaji hapa na vile kanisa mingi hapa. Mmejaribu brother. Na hii ni ya bibi yangu, acha niweke hapa, nitaenda kula spaghetti kule kota kota. Nitakula kota kota jioni, wameshindwa kuitoa hapo. Sasa mimi naleta jawabu.
Karibu.
Nataka niwasaidie nyote. Sawa? Turudi kwa andiko, jawabu liko ndani ya andiko. Mpe maiki. 8:1. Anza 3 pale.
3
Leo nakupa jawabu kiboko yao. Wengi wanaona hapa huyu Muislamu ni muongo, amenyang'anya hawa watu. Sikiliza jibu sasa.
8:3 inasema, waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Ndio. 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 Ndio.
Basi katika Taurati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kwa namna hii, nao wasemaje?
Ndio.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
Mpe huyo wa mwisho. Kumbe hawa Mafarisayo hii mambo yote walikuwa wakifanya wanamjaribu nani?
Yesu,
Sio kwanza, kabla ya kwenda zaidi, unajua kwamba hapo ni majaribio,
majaribio
kumaanisha hakuna ukweli juu ya nini?
ya hiyo mashtaka,
Point to note. Kwanza katika mashtaka yale, mashtaka hakuna ukweli ndani yake, kwa sababu ni kumjaribu, wanamjaribu Yesu, akianguka mtihani wamshtaki nani?
wamshtaki huyo Yesu,
Wamshtaki Yesu ndio auliwe. Mpe hiyo maiki, teremka chini hapo, kuna gari naomba tuipishe pia,
ili wapate sababu ya kumshitaki.
ili wapate sababu ya kumshtaki Yesu.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji,
Nao walipozidi kumhoji,
alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu nao wa kwanza kumtupia jiwe,
ndio mpe maiki huyo wa mwisho. Yesu aliandika kwa kidole chake katika nchi. Unajua aliandika nini
sijui.
hapo? Hata angetokea pasta aliambia Yesu aliandika nini hapo, nampa 10,000. Kwa sababu Yesu aliandika kwa kidole chake katika nchi, lakini mimi nakueleza aliandika moja tu. Kuandika na kidole hakuandika kitu kingine, aliandika moja. Walipozidi kumhoji, akawaambia yeye asiyekuwa na dhambi au wa kwanza kumtupia mawe mwanamke huyu. Kisha Yesu akainama tena akaandika tena na kidole chake, akaandika moja. Zikawa ngapi? Unajua mbili na hekima gani hapo? Mwanamke anaziliki peke yake. Kuna mwanamke anajerea hivyo peke yake.
Hapana,
So mmemleta huyu mwanamke amezini, huyu mmoja, mwenzake yuko wapi? Wangapi?
wawili.
So Mafarisayo walileta mwanamke peke yake, sawa?
Hawakuleta nani?
Wanaume.
Sasa hiyo kesi gani itatatulika hapo? So makosa ni kwamba yule mwanamke alikuwa kwanza hajazini, na jibu ni kwamba ingekuwa kweli sababu ilifanya wasipige kwa mawe ni kwa sababu alikuwa kwanza hajazini kabisa, kwa sababu haiwezekani mwanamke azini peke yake. So Yesu angesema apigwe na mawe, ingekuwa amevunja sheria ya nani?
Ya Mungu.
Maana sheria ya Mungu inasema mwanaume na mwanamke wote.
Wauawa.
Mpe wa maiki msomaji, Kumbukumbu nini?
Mwalimu,
Walawi 10 na ngapi? 24:17.
24:17 inasema hivi, Walawi 24:17, na mtu ampigaye mtu hata akafa, lazima atauawa.
Ehe. Ehe. Ndio. 15
15. Naye nene na wana wa Israeli
20:15.
20:15.
Ndio.
15.
Ndio.
Tena mtu mume 16.
Ehe. Ndio.
Tena mwanamke
15.
13.
Ehe. Wewe nisomee kwanza 15.
15.
Ndio.
Tena mtu mume akilala na mnyama
Ehe. Aha, 13 zimefuatana hapo.
sawa.
13 ni ya shoga.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume.
Hiyo ni ya shoga.
Tena mtu mume no, inasema tena mwanamke, tena mtu mume.
Ehe.
Haya, tena mtu mume. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa.
Ehe. 18.
18.
Ndio.
Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa.
Uko na 20:18.
20:18.
Walawi.
Ni Walawi.
Ehe.
Ndio 10.
Ndio.
Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine,
Na mtu aziniaye na mke wa mtu mwingine,
na azinie na mke wa jirani yake,
yeye anayezini na mke wa jirani yake, mwanaume anayezini na mwanamke anayezini, mpe.
mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
So sheria ya Musa ilikuwa imesema wote wangapi?
Wawili
Mwanamke na mwanaume, sawa?
kweli
Lakini hawa walileta nani?
walileta mmoja tu mwanamke
So alikosa kupigwa na mawe kwa sababu yule mwanamke hajafanya nini?
hajazini.
Ni jawabu, si jawabu?
Jawabu lile
Wewe umeniambia unaitwa nani?
Solomon.
Solomon. Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Hivi unaweza kuwa na swali la kutuuliza
Kuhusu nini?
kuhusu Uislamu?
Kwa saa hizi sina swali kwa sababu
Sawa, kama una swali, wewe ni mshirika wa kanisa, unaenda kanisa gani?
ndio SDA.
SDA. Hii iko pande hii ndani. Ina maana Jumamosi unakula chakula ya jana.
Hapana, nakulaga tu fresh.
Ai, fresh. Kwani siku hizi mnapika Jumamosi? Mlianza kupika. Unajua vile watu wanazidi kwenda .com, unajua miaka inazidi kwenda, watu wanaenda wakibadilisha sheria ya Mungu. Kwa hivyo Jumamosi siku hizi hamkuli kiporo.
Hapana.
Sasa hivi mimi nauliza, Yesu nampenda?
Uliza ndugu yangu. Yesu.
Yesu alikuwa anaenda Jumamosi? Alikuwa anaenda kanisa ya Jumamosi? Haujui. Je, nikikuonesha mahala Yesu alikuwa akienda utamfuata? Utafuata Yesu?
Hebu nipe kwanza. Nionyeshe.
Kweli una shaka ikiwa ni Yesu anaenda pale utamfuata ama utamfuata?
Sasa hujanieleza, ukinieleza
4:16 Luka. Nipishe mwalimu mwingine kidogo.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Mpe maiki. Yesu anayo desturi ama tabia ya Yesu. Siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nini?
katika sinagogi.
Siku ya Sabato, si ndio?
Na wewe siku ya Sabato unaingiaga wapi?
Kanisani.
Na inafaa wewe ufuate nani?
Nimfuate Mungu tu.
Na Yesu, si ndio? Hii sinagogi ni nini?
Sinagogi katika kutafuta tafuta kwangu mimi nilikuja nikapata sinagogi ni msikiti.
Takbir. Katika kutafuta tafuta kwake alikuja akapata sinagogi ni msikiti, kumaanisha Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na kama wewe unampenda Yesu, ukimfuata Yesu akienda emwe igere ithatu inya ithano, akiingia kwa msikiti, na wewe utaingia wapi?
Unafaa uende msikitini.
Wasemaje leo umfuate Yesu uende msikitini? Uko tayari? Brother, wasemaje leo umfuate Yesu uende msikitini? Uko tayari?
Unajua sasa mimi simwabudu.
Wewe kweli unaenda, bado sijamaliza. Huyu wewe usiende, mnarudi kwako. Kuna zawadi nyingine narudisha kwa mkono. Urudi pale nitakupa zawadi, nitarudisha kwa mkono saa hii. Unasemaje?
Mimi nasema hivi, Yesu alikuwa anaingia msikitini.
Ndio, inua maiki.
Na hii Sabato ilikuwa siku gani?
Kabla nijibiwe hiyo swali. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Waislamu Mororo mko wengi kabisa. Hebu nione Wakristo wangapi? Wako, barikiwa sana, barikiwa sana. Kabla tujibu hili swali, ndugu zangu Waislamu, leo tunakusudia kumaliza mkutano wetu hapa na kuweza kusafiri mpaka kaunti ya Meru kwenda kufikisha kalima ya la ilaha illallah